Tumeguswa na msiba huu wa mzee Ali Kibao kwa kuwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 inatoa haki ya kuishi kwa kila aliye Mtanzania. Sasa tunapoona matukio kama haya, kwa kweli sio kwamba yatatukatisha tamaa na kuacha kazi ambayo ni ya kuisemea, kuwasemea wananchi. Kwa kweli tuna majonzi makubwa, na nipende tu kusema kwamba wenzetu serikali wangeweza kutuita viongozi wote wa vyama vya siasa na hatimaye tukaweza kukaa chini na kuweza kupatia ufumbuzi tatizo hili, kwa sababu kesho hatujui nani atakayefuatia. Huenda nikawa mimi au kiongozi mwingine wa vyama vingine vya siasa hususan vya upinzani ambavyo haswa ndio walengwa wa haya matukio. Kwa hiyo hasa tumekuja hapa kutoa rambirambi na pole kwa wenzetu Chadema, lakini kwa familia ya mzee marehemu mzee Ali Kibao.
Okay, majina yako tena?
Ni ndugu Wilson Elias, mjumbe wa kamati kuu ya TLP Taifa.
Asante sana.
Nyinyi kama TLP mmeshakuwa labda mnapitia matukio labda mtu kupotea vyenu au kutekwa?
Bado hatukupitia, lakini wanasema mwenzako anaponyolewa nawe utie maji. Kwa maana hiyo hatupo salama zaidi. Inawezekana pia wakahama kutoka kwa wenzetu Chadema tukafuatwa sisi, kwa sababu watu ambao wahanga wa haya matukio ni sisi wanasiasa.
Kwa hiyo nyinyi tayari mmeshaanza kuitia maji nywele zenu.
Si tupo tayari kwa lolote, kwa sababu sisi hatuogopi kufa. Maadam tupo katika kufanya shughuli za kisiasa, tupo tayari kwa lolote.
Yanapotokea haya Chadema, yanapa taswira gani ya hali ya kisiasa nchini kwetu?
Hali ya kisiasa nchini kutokana na haya matukio inaonekana sio nzuri. Sasa kabla hatujaiomba, ndio maana nikasema hapo awali, kabla hatujaomba jumuiya ya kimataifa kuweza kutusaidia, sisi tutapaza sauti kwa wenzetu serikali waweze kukaa nasi ili tuweze kujadili na kupatia ufumbuzi matukio haya. Kwa kweli yanaleta taswira mbaya kwa nchi yetu.
Kama limetokea kwa Ali Kibao na limetokea eneo la hadhara, sababu ni barabarani, maanake ni kwamba kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Nyinyi kama chama mmechukua hatua gani kwa kushirikiana na wenzenu wa Chadema au kama nyinyi kwa ajili ya wanachama wenu na wadau wenu?
Sisi kama TLP tunaungana na wenzetu wote. Kwanza kikubwa ni kulaani, kwa sababu wenzetu vyombo vya dola ambao wamepewa jukumu la kuweza kulinda usalama wa raia na mali zetu kama Watanzania. Sasa tunapoona kwamba wananyoshewa kidole kwamba ndio wahusika wa matukio kama haya, kwa kweli haileti picha nzuri na taswira nzuri kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa waziri wa mambo ya ndani, lakini serikali, waziri mkuu na hata rais mama yetu Samia, tuweze kukaa na vyama vyote vya siasa, TLP, Chadema, ACT Wazalendo, CUF pamoja na vyama vingine, tuweze kupatia ufumbuzi mambo haya ambayo yanatokea.
Nashukuru sana.
Asante.